Habari zenu jamani.
Salama.
Je, mlikuwa muda mrefu kwenye hili tukio?
Tulikuwepo muda mrefu tangu tukio litokee.
Na mnazungumziaje kuhusu haya maji yani? Imekuwaje kuwaje?
Mvua imenyesha pande za Kisarawe, pia imeleta maji, imeshuhudia tukio kama maji unavyoyaona, maji ni mengi sana.
Ndio.
Watu wamebomoa nyumba zao kulingana na hali iliyotokea. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, maji ni mengi.
Sawa.
Tunawashauri wakazi wa maeneo haya kuhama katika eneo hili kutokana na hali ilivyo. Maji ni mengi kupita kiasi.
Sawa sawa.
Kama siku ya leo kapita ng'ombe hapa, kapita mamba hapa, kapita mamba kabisa hapa leo, sijui katokea Kisarawe, sijui huko Mwanalusendo anaposema.
Kapita nani? Kwa maanisha huu mto kumbe ni mkubwa sana huu.
Yaani huu mto ni mkubwa sana, maana upo katikati ya mji, kati ya Tabata na Mji Mpya. Kwa hiyo yaani maji yanapojaa huko yanaleta maafa hapa katikati hapa.
Sasa je, vipi kuhusu hawa wananchi wanaoishi karibu na pembezoni mwa huu mto?
Ndio kama hivyo, unaona wengine wanabomoa bomoa nyumba zao, yaani wanajihami, wanakimbilia mavijijini. Yaani mji ushaharibika sasa hivi, umeona zilobaki chache tu, daraja lile.
Kwa ina maana hawa wote wamekimbia, wameona balaa ni zito.
Maana mto unataka kukatisha hapa, si umeona daraja lile, nataka mto uangaliane na daraja huko.
I say.
Tena nafikiri visi utakuwa mto tena, sio nani mji.
Kweli hili ni balaa zito sana.
Angalia magogo yanatoka juu Kisarawe.
Eh bwana eh.
Tunakukata kuni ya jamani wananchi.
Unajua hii ni gogo kubwa sana hii.
Ndio hivyo linaonekana kwa juu.
Sasa ikimkuta kweli mtu si unaenda hii?
Yaani unakufa kabisa.
I say.
Na maji yanazidi kuingia.
Da. Na nyinyi mnaishi mitaa hii hii?
Sisi tunaishi mitaa hii na pia tuna hofu kubwa sana, maana tukai mbali, tunakaa nyumba za nyuma tu hapo mbele.
Kwa nini msichukue tahadhari kwa hali kama hii ya mto?
Ndio kama hivi tunahofia tena, lakini ndio tunataka vikosi tuondoke, maana sio kuzuri, mto unazidi kutanuka na ishi kutafika hadi uko juu kwetu.
Du, poleni sana ise.
Asante.
Da, habari zenu ndugu wa watazamaji, kama mlivyowasikia wakazi wa eneo hili wanaelezea kwamba mto huu ni mto mkubwa sana, na cha ajabu leo kapita mamba. Yaani ni kitu ambacho cha kushangaza sana. Ng'ombe kapitishwa hapa. Je, wewe binadamu yakikukumba maafa kama haya si umekufa? Jamani, tuchukueni tahadhari, tuchukueni tahadhari, tuchukueni tahadhari. Basi ndugu zangu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya Mboko Films. Ukiingia YouTube usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa. Ukiandika Mboko Films basi utakuta matukio yetu yote. Asanteni sana, tunawapenda sana. Bye.